Wakenya wana hadi tarehe 21 mwezi ujao kutoa malalamishi yao kuhusiana na dhulma za kihistoria za ardhi kwa Tume ya Ardhi nchini. Tume ya Kitaifa ya Ardhi pamoja na katibu katika Wizara ya Ardhi Alex Muthengi amesema kuwa hii ni katika harakati za kuweza kutatua na migogoro ya ardhi. Muthengi alikuwa akizungumza katika mji wa Kabarnet, kaunti ya Baringo, ambako miongoni mwa ardhi zilizo na utata ni hifadhi ya Kapnarok ambapo wenyeji wanadai kunyang'anywa ardhi hiyo na serikali. Muthengi akiongeza kuwa serikali kufikia sasa imetatua kesi 126 kati ya 750 za ardhi katika muda wa miaka michache iliyopita.
Of tenure is also important for social inclusion, particularly for historical disadvantaged communities such as the pastoralists, whose lands have never been registered since independence. The national government is also making deliberate steps to secure community land rights.
To date, we have received close to 750 historical land use claims all over the country. Majority of them are in Rift Valley and Coast Province, or the former Coast Province, Kwale, Kilifi, and Lamu area. So Tana River. So we have so many. We have listened and determined 126 of them. That's the previous commission did 126, and they were gazetted.